Naam.
Pia namshukuru Mungu.
Sio sauti yako fundi hiyo.
Sogea mbele alafu sauti yako itokee.
Ni kama naomba msamaha umechelewesha nguo ya mtu.
Bichi.
Eti naomba msamaha umechelewesha nguo ya mtu mteja.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ninapoendelea. Pia namshukuru Mungu kwa hatua ambayo nimeweza kuipiga ni kidogo sana.
Naam.
Ninamshukuru Mungu sana sana, manake nisipoweza kushukuru kwa dogo, hata kwa kubwa pia itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimeweza kufungua chumba hapo Isyesye cha
Amen, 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 amen.
Amen, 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 sio dhambi.
Namshukuru Mungu sana sana, nikiangalia kwa familia ambayo sisi tumetoka, yani
Hatua kubwa hizo.
Eti ukodi chumba ulipiage wewe.
Hiyo ni hatua kubwa sana, karibu
Ulipiage wewe mwenyewe.
Alafu ICS barabara.
Miezi 6 unalipia wewe mwenyewe.
yani ni changamoto na yani katika hatua ambayo nimekulia, nilivyolelewa, yani namshukuru Mungu sana.
Tukutegemee mama.
Pia namshukuru hata mama kwa namna ambavyo, yani namshukuru Mungu sana kwa
Amen.
Amen.
namna ambavyo nimeishi naye, namsumbua hiki, naenda huku, ananitafuta, ananipigia simu. Ni kweli sifurahi kwamba nimemsumbua, ila natamani hata kwa hivi ambavyo nimeweza kuchukua chumba, natamani sana niweze kutokeza matokeo ambayo nimeyatarajia.
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa vile baba ambavyo alikuwa ameuliza juzi kati hapo kwamba unataka kuwa nani. Mimi natamani sana, yani natamani sana. Unakuta kuna siku nyingine namna ulivyoishi, umefanya kazi vizuri au ulivyojibu, ulivyomtendea mtu hiki, yani unakuwa unaona kamwanga fulani kwa kufikia ile hatua ambayo unataka kufikia. Kwa hiyo mimi natamani kile kitabu cha Matendo 9:36, yani natamani sana sana kitokee katika maisha yangu, yani natamani
Kinasema?
Amen.
sana.
Kinasema?
Ya, huyo Dorcas kwa namna alivyokuwa amejaa matendo mema. Matendo mema ni namna nyingi: kujibu vizuri, kuwaza vizuri, kutenda vizuri, kufanya kazi vizuri. Yani ni namna nyingi za matendo mema. Kwa hiyo natamani sana katika maisha yangu niwe na matendo mema.
Amen.
Yani ni kitu ambacho natamanigi sana. Yani unakuta hata muda mwingine nikikaa peke yangu au hata yani nikiwa tu hata kazini nafanya kazi au nikiwa tu hivi peke yangu, yani natamania nakuwa naona kama ninaweza, yani inawezekana.
Naam.
Muda mwingine naona changamoto au unakuta nimechelewesha nguo ya watu, amekuja mteja amenipokea, nimekuwa mpole, nasema ndaweza kweli kufikia vile,
Na unakuwaga mpole.
Alikukombania tu.
ndaweza. Na unakuta muda mwingine umepambana, kuna namna ambavyo umejitahidi kidogo kuishi vizuri, umeomba, umemjibu vizuri, kuna namna ambavyo unakuwa unakaona kananitia moyo, inawezekana. Kwa hiyo natamani sana katika maisha yangu kile kitabu, yani asiwe tu maneno, kuwepo kuna kanamna ambapo kanaonekana kabisa kwamba anaelekea kufanana na hiki kitabu au na matendo haya. Kwa hiyo natamani sana na namshukuru Mungu sana sana kwa moyo wa mama, yani mama namna alivyonisaidia mpaka nimefika hapa. Nikikumbuka hata cherehani ni yeye, yani yeye ndo aliyeshika hela za kuninunulia mimi cherehani. Yani ni vitu vingi sana.
Amen. Abarikiwe, abarikiwe.
Ulianzia cherehani yake.
Na yani namshukuru Mungu sana sana. Amen.
Amen, amen. Ah, umesahau.
Samahani. Nimesahau pia siku ya Jumapili nilikuwa na changamoto. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya dada Mary na dada Ana. Ninashukuru Mungu sana sana.
Amen. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe.
Wabarikiwe.
Nilikuwa na changamoto yani ilikuwa changamoto yani nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Lakini namshukuru Mungu kwa moyo wao wakanisaidia mpaka kufikia jioni nikawa tu na hali nzuri.
Amen.
Yani namshukuru Mungu sana.
Amen.
Yani ilikuwa ni changamoto, yani hata kutembea, yani vile ibada inaendelea nikabaki tu pale, nilikaa huku kanisani nimebaki yani hata sijielewi kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa vile ambavyo walinisaidia, wakanihangaikia, wananihangaikia maji hiki na hiki. Yani namshukuru Mungu sana kwa mioyo yao.
Barikiwa, barikiwa, barikiwe.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Abarikiwe.
Amen, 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 amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ripoti za watu kadha wa kadha ambao wameweza kuzitoa.
Amen.
Naamini tu tumejengwa sana.
Sana.
Lakini mwenyewe tu nimekusudia tu kuwa gwiji katikati ya magwiji hapa. Nimekusudia tu kuweka alama tu. Yaani tutakapoishia popote jina langu likitajwa, basi kwenye yale majina ya kwanza kwanza basi nisikosekane mimi.
Baba, sio mwisho. Sio la kwanza kutoka mwisho.
Na napita tu njia yoyote ambayo nitakuwa naiona mbele. Yaani popote nitakuwa naona njia, basi mimi ndio nitakapokuwa napita. Yaani popote nitakapokuwa naona njia upenyo ndio hapo hapo. Sababu hizi hatuoni ile barabara tulikuwa tunaiona zamani nini.
Ah, uwanja baba tuoni sasa.
Zile saizi halipo. Kwa hiyo kwa upenyo ndio nakakuta mbele ya Hapa ndiko ambako utakuwa napita hapo hapo. Kwa hiyo basi kwa wakati huu tuwakaribisha ndugu zetu kwenye mtandao hapa, nao watupe ripoti na kutoa maelezo yao juu ya ile swali ya kwamba wanakusudia kuweka alama katika nini. Basi tutaanza na watumishi wa Mungu kutoka Kibaha, Asheri Kilele.
Amen.